Baada ya kupashwa taarifa za habari na mwenzangu Isaac Lemoka, tupate sasa ya hali ya hewa popote ulipo, na tumai mzima. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye mvua katika maeneo machache magharibi mwa nchi, ilhali maeneo yaliyosalia tutarajie kuwepo kwa hali ya ukavu. Hali ya ukavu pia inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi kesho asubuhi, hususan sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Hapa Nairobi kutakuwa na vipindi vya jua, lakini pia tutaanza siku kwa hali ya mawingu maeneo ya ukanda wa pwani, hususan sehemu za Mombasa tutarajie manyunyu ya mvua nyakati za asubuhi, sawia na sehemu za Lodwar, hususan maeneo yanayopakana na Kenya na Sudan Kusini. Mchana utakuwa wenye mvua vile vile katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za Kisii, Kisumu, Kakamega, maeneo ya Eldoret, Narok na viungani mwake, na vile vile katika sehemu za Kericho. Ngurumo za radi zitasikika katika maeneo hayo vile vile. Ukanda wa pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi kutakuwa na vipindi vya jua. Maeneo ya Machakos pia tutarajie mvua katika maeneo machache tu, hususan maeneo yanayopakana na jiji la Nairobi. Katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, maeneo ya Lodwar, Samburu kutakuwa na vipindi vya jua vile vile katika maeneo hayo. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitafikia nyuzi 37 katika sehemu za Mandera, 36 katika maeneo ya Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 25. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana akiridhia, na kutakia jozi njema. Kwa heri.